Nitakunyanyua.
Pole babe, pole.
Ama unaona unaniweza?
Hapana babe.
Unaona unaniweza?
Hapana babe. Hapana.
Naharibu doo zangu kutekea mtu kama huyu, si ndio?
Hapana babe. Pole babe, pole tu babe.
Hii nimekutengenezea, si ndio?
Pole tu.
Unajua nimeweza how much?
Ni sawa. Najua babe.
Ningenunulia babangu shamba, sawa? Mbona najaribu juu yako?
Pole pole babe. Yeah.
Usiniguze, usiniguze.
Nakuletea tu, nakuletea tu.
Nitakuvaa, nitakuvaa, nitakufanya vibaya, nitakufanya vibaya.
Nakuletea tu babe. Nakuletea tu babe. Pole babe. Nakuletea tu. Nakuletea tu babe. Pole tu.
Guy, muangalie.
Huyu tu ni demu yangu. Best yangu tu. Huyu ni best yangu wa mbali tu.
Go to hell.
Sasa tulikuwa sasa tulikuwa tu yake.
Peleka sukuma, peleka nyama kwota, enda mcheze. Me I don't care.
Bro.
Sawa eh?
Sasa bro sasa amefanya nini sasa bro?
Ndio umeniona?
Na mimi nilikuwa nakataa tu story zako tu.
Avocado bro, sawa.
Hii jina Shari utaiona kwa view sasa, kama utakumbuka, sawa?
Sasa bro fanya nini sasa bro? Pole tu.
Then hii hapa
Wow.
sasa, wewe tupatane, enda ambia huyo mwanamke kama mimi, naye pia akubaie. Hii nimeishia naye.
So baisikeli kwa yako bro. Nasema nikuongelesha umsamee. Msamee tu.
Mimi hupenda once na uacha once. Hii roho ni ndogo,
Tuongee lakini tuongee tu.
kwa hivyo siwezi kubali roho yangu ifinywe.
Tuongee.
Ndakuua,
Tuongee.
ndakuua,
Tuongee tuelewana bro.
ndakuua,
Uko hao tu.
ndakumada jo.
Bro, nimeamua kukutafuta juu nilikuona kwa Johncena Silver TV umeachwa.
Nilikuwa nimeachwa.
Bro, umeachwa na dem.
Nilikuwa nimeachwa. Hapo ilikuwa kesi kubwa sana.
How does it feel to be single?
Ai, sasa nasikia mbaya sana.
Huh?
Sasa nasikia mbaya sana.
Baridi.
Baridi sana.
Unalala kama umejikunja.
Mbaya sana.
Uko na duvet.
Niko nao lakini ai mbaya sana.
Ah. Ah?
Mbaya sana.
Mm.
Lakini unajua udem by the way, hapo niko na mchezo, mimi niko na familia.
Ah. Mbona ulikuwa unamcheza na amekubuyia bike, amekununulia simu?
Sasa tu kawaida wanaume, unajua tu kawaida tu wanaume baka ukuwe na ingine bado.
Ha? Sasa
Mambo vipi? Habari yako mami, habari yako dadi. Najua una pesa kutosha na unahitaji shamba. Kama hii shamba unaona hapa hivi, hapa ni Chakama, hii barabara kuingia Chakama. Chakama ni Malindi, Malindi iko Kilifi County. So kuna 50,000, hiyo ni 50 by 100. Uko na 150,000, hiyo ni 1 acre. Piga hii namba 0711 340 960. Unahitaji shamba, pigia Ken Kilifi atakusaidia. Na kama we ni msanii, piga hiyo namba ya simu iko hapo juu.
Johncena Silver, yani umeamua tu interview lazima ifanywe hata kama ni usiku. Ni sawa, tutaifanya nyuma ya kamera hapo Johncena Silver TV. Hapa ni Amimo. Subscribe hapa Amimo Chronicles. Na hapa tuko na jamaa wa hii ni nduthi, pikipiki ama baiskeli?
Hii ni baskeli.
Ni baiskeli.
Baskeli.
Baiskeli.
Baskeli.
Ina nguruma?
Haigurumi lakini iko na muziki, ni kitu iko poa.
Ah. Muziki iko wapi?
Muziki iko hapa.
Hebu test hiyo muziki nisikie kama ina.
Naweza weka tu hapo usikie. Hivyo. Hapo ni muziki pia.
Hiyo ni testing umefanya? Test hiyo muziki. Aili sisikii hiyo muziki yako bwana. Ina load ama betri imeisha?
Inarudi. Si beti.
John Cena wamulikie hii bike waone. Mimi sijaiona bike kama hii.
Na hapa juu bana kuna
Jamaa instead anunue gari ana invest kwa bike. Kitu hata watu wengine pia. Aili watu wa, ah? Inafikiria.
Kidogo.
Ah?
Lakini moto ndio haina.
Moto imeisha.
Imeisha lakini
Sasa moto ikiisha hivyo unajisaidia aje na juu kituka?
kisha hivyo mimi natembea hivyo sasa bila nini tenje sasa.
Ah.
Kama tu ni kuelekea tu mtaani bila radio.
So we umeamua we ni fan wa Chelsea.
Mimi ni fan wa Chelsea kabisa kabisa.
Ah.
hebu simama hapa hivi kumuuliza maswali.
Kabisa kabisa.
Chelsea.
Basi onekana.
Oh. Chelsea ni timu gani bwana?
Chelsea ni timu ya England.
Timu ya England.
Huko London.
Ah. Na kuna venye wanakusort kukupatia mapesa pesa hivi juu venye naona unaipenda ni kama naweka unga kwa ajili yako mazee.
Hapana. Hapana.
Ha?
Juu ukiamua ni kupenda kitu, unapenda kitu kwa roho moja.
Mm.
Sasa mimi kama
So unaipenda tu hata wakulipi.
hata kama nilipi, mimi nimekufia timu na kuipenda tu nimeipenda hivyo.
Umekufia team.
Nimekufia timu kabisa.
Jamaa bro, si hiyo ni uongo bwana. Umekufa na bado uko hai ama kukufa? Kukufa unamaanisha nini na kukufa?
Hapana, ukimani kupenda kitu, unapenda kitu kwa roho moja. Sasa ni kama bibi yangu wa nyumba, nampenda kwa roho moja. Sasa hii timu naipenda kwa roho moja.
Kwa roho moja. Bro, nimeamua kukutafuta juu nilikuona kwa Johncena Silver TV umeachwa.
Nilikuwa nimeachwa.
Bro, umeachwa na dem.
Nilikuwa nimeachwa. Hapo ilikuwa kesi kubwa sana.
How does it feel to be single?
Ai, sasa nasikia mbaya sana.
Huh?
Sasa nasikia mbaya sana.
Baridi.
Baridi sana.
Unalala kama umejikunja.
Mbaya sana.
Uko na duvet.
Niko nao lakini ai, mbaya sana.
Ah?
Mbaya sana. Lakini unajua udem by the way, hapo niko na mchezo, mimi niko na familia.
Mbona ulikuwa unamcheza na amekubaia bike, amekununulia simu?
Tunajua tu kawaida wanaume, unajua tu kawaida tu wanaume baka ukuwe na ingine bado.
Sasa hii bike yeye ndiye alikununulia.
Ilikuwa ni yeye lakini alinipatia kwa roho safi, akaniambia chukua nimekuachia, bado simu bado aliniachia.
Unanunuliwa bike na dem hauna kitu.
Unajua kazi hakuna. Sisi ni mahasla tu unajua sasa.
Hustler.
Mpaka
Bazee Ruto ni hustler na ako na magari. Wewe unatembea na bike.
Mimi pande hasa niko pande ile ingine ya baba huko ndio mimi niko kwa baba.
Uko kwa baba?
Niko kwa baba. Mimi niko pande ya baba kabisa.
Baba ni nani?
So, Unamjua tu Raila.
Baba si ni mwenye ananyoa mazee. Baba ni ule baba ananyoa ama unasema baba mgani? Baba mgani?
Aje mimi si hustler, mimi si pande ya hustler.
Huko kwa upande hustler.
Mimi siko pande ya hustler, niko pande ingine, pande ya mzee ndio mimi niko pande ya mzee.
Uko upande nyingine, pande ya mzee huko.
Hata kila mtu anajuaga mimi niko pande ya mzee bila kubahatisha.
Mazee, sasa bike umewachiwa hapa, haingurumi, muziki hailii.
Bike iko sawa ni venye hii tenje imeshinda, hii tenje imeshinda ikiongea whole day. Unajua kitu ikiongea siku mzima hata wewe the whole day.
Umechapa nao muziki the whole day.
Unajua pia ukipiga muziki, pia ukiongea sana, kuna vile unatuliaga kwanza, unatulia kiasi.
So bike yako imeongea sana. Sasa imeamua itulie.
Itulie tu, imeamua tu itulie kwanza hivyo. Relax kidogo iende parking.
Hao watu wa Chelsea wewe umewajua wote.
Like sana sana sana, wajua sana.
Nipangie squad, nipangie squad.
Squad moja. Acha nikupangie pale juu forward hapo kuna Ziyech, kuna Ziyech. Sasa muweke Mount, katikati weka Lukaku, pande nyingine weka Timo Werner.
Nini? Lukaku, kuna Lukaku ama Lukaku?
Lukaku ni striker, Lukaku ni striker.
Ha?
Lukaku ni striker.
Bro, unajua hii mambo na mpira inachanganya. Mi niliamua kuwa timu ya mi timu yangu ni Manchester Arsenal.
Mchanganya sana.
Unajua hiyo timu?
Anajua Arsenal pia jana ilipigwa jana.
Manchester Arsenal. Niliamua mixed reaction, mixed reaction.
Manchester.
So Man U, Man City, Chelsea, Arsenal. Lakini wewe umeamua timu moja.
Mimi ni mmoja moja. So pale pande ya mid, pande ya mid kuna Jorginho, kuna Kante, Kovacic yako hapa.
Upande ya?
Na hapa defense pia iko Rudiger. Kuna Rudiger.
Hizi vitu zote umejulia wapi?
Mimi ni fan. Mimi ni fan wa Chelsea najua.
Wewe ni fan. Fan sinajua ile kitu ya kutoa joto, si ndio fan? We pia ni fan.
Mimi ni fan.
Unapuliza nini?
Mimi tu ni fan tu wa Chelsea tu, ile tu nimependa tu.
We ni fan wa Chelsea sana, unapuliza Chelsea.
Napuliza tu Chelsea.
Johncena Silver, ni kumoto hapa hivi, ni kumoto. Tumeamua hata kama ni usiku lazima tufanyie huyu jamaa ako single, ameachwa.
Nikusaidie. Nikusaidie.
Nije nisaidie, kuja unisaidie interview mazee. Hapa ni kumoto. Jamaa amewachwa hata.
Hapa ni kunoma. Mazee.
Hey!
Nikufanyie LoyaltyTest ama nikufanyie interview?
Interview.
Ulishafanya akaachwa.
Jua nishajua sasa ulifanya nikaacho sasa.
Na maze, bibi yako kuliendaje?
Bibi yangu wa nyumba. Jua alisema namna gani? Alikuwa amekasirika sana. Nimetoka nikuja nikamsikiza. Pia mwenyewe akanielewa.
Sasa saizi hatufai tuongee mambo na bibi.
Kuna mtu ananisumbua kwa WhatsApp hapa.
Hii baiskeli si umenunuliwa na wife? Na ile mama mamako.
Alikuwa amenibaia, lakini sasa hiyo jua aliniachia tu.
Madhe, yule madhe. Songa hivi.
Sasa hiyo aliniachia tu.
Alikuachia. Alikununulia pesa ngapi? Juu nilikuwa nasema na
Hii bike hata sijui yani akibai akuja akaunua bila mguu, bila yani vitu mingi ilikuwa nayo.
Bike ilinunuliwa skeleton.
Skeleton.
Ndio mkaanza
Ndio sasa tukaanza kuifufua pole pole, ndio bado ikafika hapa kwenye iko.
assembly. Bicycle assembly. Hey.
Noma sana. Na hii ni kufuli ama ni ufunguo?
Sasa
Hii ni kifuli ya kufunga bike.
Hii ni mulika hapa. Hii ni
Ni ya kufunga bike.
Hii ni ya kufunga.
Nikiwa tu pahali kama tao hivi, naweza fungia kwa mti pia.
Unaiacha.
Naiacha naenda shughuli zangu bado.
Na hii?
Pia hii bado ni ya kufunga tu bado.
So
hii ikiharibika ama siku hiyo
Mimi nilikuwa nadhani ni ya kufuruta gari.
ufunguo hakuna, ikiwa sina ufunguo.
Nilikuwa nadhani ni ya kufuruta gari.
Hapana, ikiwa sina ufunguo, ufunguo hii pia natumia ni password. Hii ni password, nafunga na password hii.
Ha? Iko na password. Hebu
Hii ni password ya kufunga.
Cameraman tuonyeshe password.
weka password. Cameraman, hebu tuonyeshe hii.
Inafunguliwa na password.
Na uchunge, mimi ni mwizi.
Inaanguka. Password.
Chunga, mimi si mtu mzuri.
Ni ya password mazee.
Ni password anaweka bana. Password ni nini?
So password yako unaijua peke yako.
Hivyo.
No mashani.
So nafunga hivyo.
Mbona unatoa haraka before nione mazi? Nilikuwa nataka nikuchanue siku ingine.
Hivyo. Kufunga nafunga hivi, unafunga tena moja hivyo.
Ushafunga.
Ushafunga.
Sasa mtu hawezi jua.
Ah, hawezi jua pin ni gani.
Hii ni gani.
Bro, si hiyo ni ukora.
Na hii baiskeli mama alikuwa anasema yeye ndiye amekununulia baiskeli, alikuwa anunulie mama babake shamba. Baiskeli ni ya ameitengeneza na amenunua baiskeli 50,000 na nikawa ile siku nimewahi njiani.
Baiskeli 50,000.
Na sasa kuitengeneza wameitengeneza 200K.
Bro, uko serious? Na wewe ndio unachoka.
Unajua huyu mwanamke venye alikuwa nasema hivyo, unajua kitu kingine baka wewe jaribu kujiweka juu.
Alisema amenunua ameitengeneza na 200K.
Tunajua tu ukienda tu pahali pia ulizwe nguo ni pesa ngapi, jaribu kuiweka juu. Hiyo ni kawaida tu ya dunia.
Sasa ameweka bei ya baiskeli juu.
Bei ya baskeli aliweka juu bado.
Si ukiendesha ufike tao unanuka makwapa bwana.
Mimi niko sawa. Mimi niko sawa.
Ah?
Mimi
Unaweza enda kwa meeting tuseme umeitwa meeting.
meeting.
Ni ya 250K, 250K.
Umeenda 250K. Unafika hapo unanuka jasho, unafika
Unanuka makwapa.
Hapana.
Na ni 250K.
Jua hii bike uzuri wake iko na gear.
baiskeli 250K.
So kama kuna mlima naweza change gear bado.
Iko na gia.
Unaweka mafuta.
Alafu ikuwe nyepesi.
Oh, so weki mafuta.
Afuta yezi yako afuta.
Na hii ni nini hapa juu unasikia na?
Hey.
Sasa ni ile kama vile jua ni kali.
Mvua.
Jua ni kali sana saa hii.
Na mvua nayo.
Tuseme inanyesha, hauwezi nyeshewa.
Pia mvua si sana kama jua inachoma mtu, lakini sasa ikiwa hivyo, ikiwa hii iko sawa sana.
Na hujaifikiria kutengeneza baiskeli nyingine kama hii?
Fan wa Chelsea.
Nitafikiria lakini nilikuwa napiga hesabu yake ya kufikiria.
Oh, uko na maji? Hii ni uko na maji pia?
Kama hii ni ya maji, kama hiyo ni ya maji hapa. Hii ni ya maji, hii ni ya maji.
Oh, uko na maji ingine pia umebeba.
Na hii ni ya soda.
Bro, hey, kwani we ni magistrate uko na maji mingi?
Hii ni soda, hii ni maji. So nikiwa pale kwa mlima, nichoke naweza toa hiyo maji na nikunywe bado nasikia niko sawa.
Nakunywa. Oh. Na no, naona mpaka iko na
Hii ni taa. Hii ni taa.
Hebu iweke.
Hii ni kengele.
Eh.
Alafu hii ni taa. Hii taa inabaki hivyo, inawaka waka hivyo.
Oh,
Kila mtu akiwa pale na kuna bado kuna hii.
Ndio confuse nao watu. Si unawakunywa na
Na kuna ingine?
Bado kuna hii bado hii ya sasa
Na
hii ndio ilifanya ukajiona sukari
mtu wa nduthi akiwa huko ataona hii mtu wa nduthi.
ukacheza mama. Hii baiskeli ndio ilifanya ukajiona sukari ukacheza mama.
sasa hii ndio
Hii bike.
Sasa tuseme uende market ununue Timberland ama ununue Balenciaga instead ya kununua kitu kama hii. Wewe ni kabila gani kijana?
250.
Mimi ni Kikuyu.
Wewe ni Kikuyu.
Wewe ni Kikuyu, Nyeri.
Lakini ah?
Atokangi kutoka Nakuru.
Oh, Nakuru, nilikuwa nadhani Nyeri hapa.
Kangi kutoka Nakuru.
Wanatea.
Asi Nyeri, utie na uru.
Ah?
Tie na uru.
Tena oro tango bwana.
Hey, ateke.
Utie na bara.
Ah?
Na hii hapa nyuma kuna hii nini hapa nyuma?
Hapa nyuma kuna hizi mastika, hizi mastika hizi nikiweka hata naweza kufungulia uangalie. Kuna stika na kuna hii pambo ya kuweka kama ina nini ya kuwekea tu vizuri sana. Naweza kufungulia pia uone.
Na umejaza nini kwa mfuko? Uko na jaba?
Ya mimi sikulagi jaba.
Hiyo ni jaba ama mogoka?
Ah, mimi sikulagi jaba.
Ah?
Sikulagi jaba.
Si ni ya kuchonga bro. Nimekuona uko na manjugu njugu hapa.
Apart from LoyaltyTest tumefanya interview.
Yeah.
Hey.
Oh, hizi mastika.
Hapo ni stika. Hii kuna hiyo plier.
Uko na mastika. Uko na pliers pia.
Hii ni ya kutengeneza ikiharibika.
Kuna hii bado.
Kuna pump.
Ha?
Vitu ni mingi bro.
Cameraman tumulikie, mulikie, mulikie mafano.
Kuna makasi.
On. Kuna makasi.
Hizi vitu mingi sana.
Hii ni store.
Ni vitu mingi sana. Kuna hii inatumia pump iko hapo.
Kuna pump.
Stika. Stika ndio mingi na bendera.
So zikizeeka unarudisha.
Na bendera pia ziko hapa.
Zikizeeka
Ikizeeka inarudi.
Si unaweza patia watoto hapa wenye ni mafano wa Chelsea ama
wacheze wacheze.
Hapana, hapana,
wacheze wacheze.
Na hiyo ukianguka ina
cha
Ha?
inakusaidia.
kupatia hata kupatia kwanza.
Acha tuambie kwanza. Na hii, na hii.
Itakuwa ngoli sana. Hii iko sawa juu ya bado juu ya mvua. Tu mtu akiwa pale anaona huyu jamaa ni Chelsea yani, ile tu yani.
Ah. Hai.
Maridadi.
Maridadi tu hapo.
Bro, unateseka lakini umeridhika hii Nairobi.
Ateseki.
Ah bro, hii ni kuteseka bwana. Kitu yani unakanyaga unachoka unaruka makwapa unaniambia.
Kwambia ni 250K.
Hey, baiskeli 50K. Baiskeli watu wananunua 200.
Imecost 250K plus. So kuna vitu zingine hatujajua hapa na hii bado hatujauliza bei yake hii.
Eh, bado hatuja. Hii si ni daram bwana. Hey. Hey.
Hiyo.
Ehe, hii baiskeli ni noma sana.
Hii bike ni bike ya Chelsea. Nimeamua kupenda timu.
Wewe umeamua unakufia Chelsea na watu wa Chelsea wenyewe hata hawakujui.
Wanakulipa? Wanakulipa pesa ngapi kwa mwezi?
Hawamjui.
Yaani kwa mwezi tuseme hakuna ile tu, yani ukipenda kitu ushapenda kitu.
Bro, hata ungesifu Gor Mahia unaweza patana na Ambrose Rachier hapa.
Upande kani kupenda kitu.
Na makasi hapa, kuna makasi hapa. Na hiyo makasi ni
Hii makasi.
Wapi? Wapi? Hapo penye uko? Na hiyo makasi ni ya kazi gani?
Yani hii makasi ni ya kukata stickers.
Ya kukata stickers.
Stickers.
Na sijaona kama umetangaza timu yako bwana.
Hai, shikilia.
Si venye mwanasiasa huu fanya fanya akiwa na vitu zake anakuja ha?
Timu yangu saa hii naona tuko sawa.
Mko namba ngapi?
Sasa tuko namba 1.
Ha?
Sasa tuko namba 1.
Namba 1.
Point 29.
Leta nikusaidie hapa. Na sasa mtu akitaka utengeneze baiskeli nyingine kama hiyo muuzie. We. Kama wewe.
Watoto wa hii area wako na sarakasi. Hii ni mtaa gani?
Hii ni Tasia.
Eh?
Hii ni mtaa gani?
Tuko Tasia.
Tasia.
Kasi ya kwa ndege ama wapi?
Tasia, Tasia, Tasia tu, huku tu ni Tasia tu yani.
Tasia.
Kwa ndege ni wapi?
Bado pande ndio
Haina jina ingine.
Ni hapa chini.
kuna pale nyingine.
Bro, kitu inakuanga na jina shortest ni Blue Band na inakuanga na blue na band. Hapa inaitwa tu Tasia.
Hapa ni Tasia.
Mi ukitaka kusema tu unaenda Tasia.
Hapa ni Tasia sasa hapa.
Eh.
Hii bike imenisumbua sana. Je, stand yangu ina nguvu sana.
Haina nguvu, so inatakikana siweke ile ya mbili.
Lakini inafaa nitembee tao niweke ile stand iko na nguvu bado.
Hii baiskeli yako iko na kabireta.
Haina hiyo. Ina
Kapileta ndio nini?
Kabireta, kabireta. Unajua ni hii magari ya kitambo mzee. Hii kama inanguruma inatoa moshi mingi.
Na kuna swali hujajibu, kuna swali hujajibu.
Eh.
Hii baiskeli unaweza tengeneza na pesa ngapi kama hii?
Tuseme mtu akuletea order.
Baskeli kuunda hii labda hasa tuelewane, yani ikuwe hivi
Ama tuanze na hivi kwanza. Unaweza uza hii ngapi, pesa ngapi? 250K venye mama alikuwa anasema.
haiwezi 250K haiwezi. Kama ni kuuza labda niuze kama 40 hapo.
40K.
40K hapo. Labda niuze 40K.
Unasema 40K ama 40 bob bro?
40K.
40?
40K.
Juu 40K juu imenikula sana, lakini naonaga kuuza, naona hii kuuza ni hasara.
Ah, hiyo K unamaanisha nao nini? K unajua inaweza kuwa 40 kanyaga.
Mimi niko kuuza hii naona mimi nikiuza hii bike itakuwa hasara kwangu, hasara kwangu.
Unamaanisha 1000.
Juu bado ukipiga stika, mabati nimeweka hii kila kitu nimeweka, naona hii kuuza na kuuza pia nitaumia.
40K. Mwisho kabisa
35 tu hapo.
35.
35 tu hapo. Lakini siuzi, hii siuzi.
Bro, bro, niko na mbao, niko na
Nikikupea mbao sasa hizi huwezi.
Siuzi.
mbao. Chukua do, chukua do.
Siuzi, hii siuzi.
Unaacha do?
Hii siwezi uza.
Kuna mbao hapa.
Niko na mbao hapa.
Hii siwezi uza. Hii ni yangu tu ya starehe tu.
Ah?
Hii ni yangu tu ya starehe.
Ya starehe tu.
Si ungesema not for sale.
Lakini hizi ni yangu tu ya starehe tu, starehe zangu hizi.
Ya starehe tu. Ni noma sana.
Noma.
Customer, tunauza
Ni yake. Tunauza bike hapa bro.
40K.
Ah?
250K.
Hai
Kwani we ni mtu wa timu gani? Songa karibu, songa karibu bwana.
Njoo hapa, njoo hapa. Njoo kwa kamera.
Zunguka hivi. Usiguze kama wewe si mtu wa Chelsea usiguze.
Taanguka.
Kuja, kuja, kuja.
Kuna mic hapo eh?
We ni unaitwa nani?
Mimi naitwa Kevin Maina.
Wewe ni fan wa
Kevin Maina.
Eh.
Manchester United ama ni Man U?
We ni wa fan gani? We ni wa timu gani?
Mimi ni wa Man U.
Manchester United ama Man U? Oh.
Man U.
Eh.
Ni noma sana.
Manchester United.
Hiyo timu ya wamama.
Wamama ni hawa sasa.
Tukutafutie skirt.
Eh, nitafutie.
Wamama ni hao wa baiskeli ama ni?
Unaweza vaa bikini.
Anaongoza ligi.
Awi, siwezi.
Tuseme
Hebu mjibu.
Mama anaongoza ligi.
wamesema mafans wa oh.
Cheki. Jibu huyo.
Ati anaona nani?
Wamama ndio wa Chelsea.
Oh, sawa.
Chelsea ndio wamama.
Ati nani?
Wamama kabisa.
Anaongoza ligi. So wanawake wako hiyo
Chelsea si ndio Manchester si ndio nimesikia inapigwa hata Gor Mahia siku hizi ilikuwa inaitisha game na nini bwana. Gor Mahia imetamani hiyo Manchester.
Siku gani? Siku gani?
Juzi juzi ilikuwa tarehe 12, tarehe ngapi?
Labda FC si Man U.
Mambo na game niweke kando mimi.
FC.
Niyo Man U, hiyo Man U. Si ni hii timu ya Eric Omondi, hii timu ya bure. Huyo jamaa kuna sarakasi anasifu timu yenye hata iko, hii timu ya Eric Omondi hii. Ndio unasifu.
Eric Omondi ndio nani tena? Wachana huyo Eric Omondi, wachana na yeye bana.
Huyu mwenye ameshikwa juzi.
Ha?
Hata siange.
Huyu jamaa aligongwa tao huyu.
Kwanza mwambie yake ngoma kwanza tusikie kama iko na ngoma.
Oh jamaa tuweke ngoma mazee. Umetucheza sana. Unatudanganya kuna ngoma hapo. Ama ni ngoma ile imeandikwa kwa viatu.
Betri imeisha.
Anyway, that is just a computer error.
Yeah.
Tuendelee na huyu jamaa wa Man U.
Endelea nayo umalize malize show inakuwa show inakuwa refu.
Man U mko namba ngapi?
Namba moja ni Man City. Hata sijui tuona
Kumbe we ni botola.
Achana na yeye. Sasa angetuwekea nini?
Jamaa hata jijui na amevaa jezi.
Achana tu nayo juu unaona betri imeisha.
Ilikuwa duster akachukua akavaa.
Angetuwekea nao unaona betri imeisha juu lazima aende hivi. Sasa mazee, mimi nataka tumalize hii show bro. So umesema 40K unapewa bike inapeanwa.
40K mimi siwezi uza hii bike. Hii bike siwezi uza. Hii bike tu ni yangu tu ya starehe.
Na mtu akija na order?
Nikizeeka naachia boy yangu, first born yangu namwachia.
Aliniambia nisiambiane lakini 40 bob.
Namwambia wewe.
Sasa ndio maana mama alikuwa anasema uko na bibi na watoto. So
Kwa sema hivyo, unajua sisi wanaume hatuwezi kosa mambo mawili matatu.
aligundua.
Sasa aligundua sasa.
So hiyo loyalty ilikuwa bahati sana nikakuwahi tu nikakuanda kwa kona.
Unajua ulikosea sana. Unajua ulikosea sana juu sasa huyu mama hata ange kama nisikia mbaya juu hata angejua kama sio yeye angejua.
Mbona wewe unatembea na mama?
Lakini pia wewe ulimkosea bana.
Ndio unatembea na mashuga mami na uko na mama kwa nyumba.
Unajua pia mpaka ukuwe na nini, unajua si wanaume hatukosagi mambo mawili matatu huko nje.
Songa hivi. Manne wa sita.
Hata mzee anajua huko hawezi kosa kama watatu.
Mwanaume ni Kenya Power, lazima usupply.
Ndio.
Si ndio ulisupply sasa si unalala peke yako?
Si ndio? Sasa niko peke, sasa hizi uko peke yangu,
Sasa
Mazee, stick to one girlfriend mazee.
sasa yule mwanamke wangu nilikuwa nimeoa
Mimi niliwachwa sasa hii nimetulia.
so uko na bibi sasa hii.
mwenye ako hapa ndio sasa niliamua kumrudia.
So ulikuwa mwingine anatengeneza baiskeli, mwingine unamweka hapo kwa sticker.
Sasa mwingine Hiyo ni kawaida tu.
Mwenye unapenda ndio unaweka kwa sticker. Sawa mazee, kuna mafans waliwatch video yako, waambie kitu before tumalize. Kwa joke.
Sasa mimi pale ilikuwa huyo demu alikuwa tu demu wangu tu wa mpango ya kando, lakini mimi niko na familia. Niko na watoto wawili na pia niko na bibi. Na pia ukienda uangalie pande zingine Hakimu Chelsea, utakuta watu wangu, utawakuta hapo, utaona hapo kila hapo itakuwa sawa.
Na kuna kitu nilikuwa nauliza. Na kuna ma viewers wana watch hii video. Simama hapa hivi ndio juu tukue nini. Wana watch hii video. Kuna wenye wanaweza taka niwarudishe muonekane muongee kama mnaweza rudiana na mama yule, mama wa kambo yule wa kando, yani huyu sugar mami wako.
Unajua sasa mimi niliona baada ya kushinda tu kumchezea,
Waliwachana sugar mami.
Sugar mami mwenye alimtengenezea hii.
niliamua tu nilikaa tu nikaamua baada ya kumchezea chezea.
Bro, nipatie namba yake.
Baada ya kumchezea tu niliona acha tu nikae na familia yangu, baada ya kumchezea naenda aende na kazi yake.
Wewe mwenye mliwachana na yeye. Namba yake ni bro, cheza kama wewe. Namba yake. Wewe mwenye alikuacha.
Nitakupea namba tu baadaye, unajua nikupe namba kamera ikiwa on,
Nipige namba hapa bro, nipige namba.
watamsumbua sana.
Ha?
Sasa tukimaliza hii nitakupea namba.
Oh, nyuma ya tent.
So umeamua kuachana naye.
Oh.
Mimi pia unipe namba nimtafute nione kama mnaweza nimrudishe kwa show aseme kama
Nitawapea lakini tukishamaliza hii shooting nitawapea, mtaongea naye baadaye.
John Cena, hata mimi ulifanya nikawachwa.
Juu sasa kuna vacancy, sasa kuna vacancy sasa.
Sijui nipeane namba.
Peana namba, peana namba, peana namba.
Nipeane namba. Najua tu namba inaanza na 07. Nipeane wapige.
Uliachwa, peana namba.
Nipeane.
Ya biashara basi, peana ya biashara.
Haya. Namba ni 0705 470 128.
Hiyo ni wenye mnamtaka, si biashara hiyo.
Utaiandika hapo.
Ni wenye ako single.
Hiyo si
Ashapeana namba. Eh? Sasa hawa wawili mliachana, lakini huyu kuna venye umenisomea sana ndio unanipata njiani unitoe nguo wewe.
Namba ni bro, mi siwezi kukudanganya, ni kwa vile tu hapo umetembea na mabonsa, lakini tukikuja patana nitakutoa nguo walai.
Wewe huwezi nipata bro, hii ni bahati mbaya. Labda wewe
Leo umetembea na mabonsa, lakini tukakuja patana, tutakuja patana.
unaona mabouncer wangu. Mabouncer wangu hao wamejaa hapa.
Enyewe leo naye mabodi wamenishinda, lakini
Sasa maliza show, funga show kwa Amimo TV na Johncena Silver tujue tunapost video watu wawili.
ya subscribe hapo Amimo Chronicles.
Yeah.
Na mazee bro, nashukuru sana kwa muda wako na huyo sugar mami wako mimi lazima nimtafute. Ma viewers mcomment hapo kama naweza mtafuta ama
Mtafute, mtafute tu.
nimlete kwa game.
Kuna vacant hapo, mtafute, hakuna shida.
Sugar mami aliishiwa sukari.
Siwezi umwa, siwezi umwa. Sasa mimi nimeamua kurudi kwa familia yangu.
Amesema sugar mami aliishiwa sukari.
Sugar mami aliishiwa sukari. Sema tu kweli bro.
Hapana, ako sawa lakini sasa mimi nisharudi kwa familia yangu.
Hawezi kuwa sawa juu sawa ni sabuni.
So na huyo sugar mami sasa akikuja kunyang'anya baiskeli yake yenye alikununulia mpe.
Ya. Unajua sasa jioni yake itabidi tu hakuna rahisi sasa.
Akinyang'anywa baiskeli itabidi arudie Jehova bus. Route 11.
Sawa bro mazee.
Futsubishi.
Maliza sasa, funga show sawa?
Anyway, thanks for watching. Kwa wale watu wamesubscribe, muendelee kuwatch, na wenye waja subscribe tuendelee kupiga piga piga hiyo subscription, click hiyo button. Mimi nawashukuru mazee. Mafan bado nawapenda wote.